Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab, sawa bwana, mtoto wa Sayyidina Umar huyu, sivyo? Kana Abdullahi ibn Umar shaba. Allahu akbar. Abdullah ibn Umar alikuwa ni kijana muallaqa alqalbi bil masajid, moyo wake umeshikana na msikitini muda wote, mtu mambo ya ibada ibada tu, sawa bwana. Anasema Abdullah ibn Umar, wama adraka, yani kipi kitachokujulisha ma ni nani huyo Abdullah ibn Umar, ni yupi? Ama abuhu, ama baba yake, fahuwa amirul mu'minina, ni amiri wa Uislamu, wa thani khulafai rashidina, na ni wa pili katika makhalifa waongofu Umar ibn Khattab. Wa amma ummuhu, ama mama yake, fahiya sayyidatu Rasanu Zarranu Zainabu bintu Madhuni. Rasanu Razanu ni sifa moja ya kuonesha alikuwa ni mwenye akili, mwenye heshima. Wa amma ukhtuhu, ama dada yake, fahiya Hafsatu ihda ummahati lmuminin, ni Hafsa mmoja wa wakeze Mtume, mama wa Waislamu, japo kuna wengine hawakubali kama hawa ni mama zao. Lipo kundi hilo lina maisha hayo, umeamua kujichagulia ukufuru ya kupinga aya iliyo katika surati Ahzab, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wanawatukana kweli kweli hao. Ulida Abdullah ibn Umar fi Makkah al-Mukarrama, alizaliwa Abdullah ibn Umar Makka tukufu. Wa aslama, na alisilimu, wa huwa saghiru, akiwa mdogo. Wa rubia, na alilelewa fi madrasati rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, kwenye madrasa ya Mtume. Kama vile nyie hapa, mimi nawaleeni madrasani kwangu, mnakulia kwenye madrasa yangu, nawaleeni hapa hapa, mnaishi hapa hapa, Hivyo. Wanashaa, na alikulia fi aknafi lislam, katika hifadhi ya Uislamu. Falam yudannas bijahiliya, hakupata kupata uchafu wa jahiliya, hakuchafuka. Walam yusam, wala hakupatapo kutuhumiwa biibadati sanami, kwa kuabudu sanamu. Thumma hajara ma abihi ila almadina, kisha alihama pamoja na babake kuelekea Madina, kabla an yablugha alhuluma, kabla hajafikia baligh. Wakad kana lahu yauma Badri, na alikuwa ana yeye katika siku za Badri, siku ya vita vya Badri, 12 sana, alikuwa na miaka 12, wa bid'atu ashhuri, na miezi kadhaa. Fajaa ma nafari, alikuja pamoja na kikundi min atrabihi, kitochekanacho na watu wa rika lake moja, watoto ni rika lake moja, sighari, watoto wadogo, yarjuna min rasuli karim, wakitaraji kwa mtume mtukufu alayhi afdalu salatu wa azka taslim, an ya'dhana lahum bil khuruji ma'ahu, kwamba mtume atawapa idhni watoke pamoja naye mtume. Watoto wadogo lakini wanakubali kwenda vitani. Faadhina li ba'dihim, mtume aliwapa idhni ruhusa baadhi yao, waradda ba'dahum al-akhara, akawarudisha baadhi yao nyingine, lisighari sinnihim, kwa udogo wa miaka yao. Wa kana Abdullah ibn Umar fi jumlati man raddahum, na alikuwa Abdullah ibn Umar ni katika jumla ya wale waliorudishwa. Faada alfityatu alakhyaru, walirudi vijana wema, alabraru, wazuri wacha Mungu, yabkuna, wakilia, liannahum hurimu, kwani wao wamenyimwa, mimma kanat tatmahu ilaihi nufusuhum, katika yale walikuwa wakiyatamani kwayo nafsi zao. Nafsi zilikuwa zinatamani jambo hilo. Nufusuhum kabira, nafsi zao zilizo kubwa, min sharafi jihadi, kupata sharfu ya kwenda kwenye jihadi ma rasuli lahi salawatullahi wasalamu alayhi. Leo watoto hawajisikii fahari kwenda msikitini kuswali na wazazi wao, sawa? Lakini wenzetu walikuwa na watoto wa zama hizo walikuwa wanaona vizuri, wanajiona sharfu kwenda kwenye mambo ya Mungu pamoja na mtume na viongozi wao. Zile ibada za kuwafukuza watoto msikitini. Watoto wamekuja msikitini hapo, toka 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 nyuma. Si vya mambo umeyapata wapi? Unajua mimi sijapata kuona, labda nitakujaga kuona, lakini kusema kwamba watoto wakiingia msikitini wanafukuzwa huko, kasa nyuma kabisa, toka hapo.
Na nyingine shehe, panga safu hivi ya waswali.
Unakuja unamchomoa unamweka pembeni hapo wewe kaa pale.
Hiyo hamna. Wale watoto wanatakiwa ndio wakae mbele kabisa pamoja na wazazi wao ili wawe na utulivu. Wakiwa pamoja na wazazi pale, unampeleka shule, unakaa naye, atafanya ile mambo yake ya kitoto alafu baadaye unamkataza. Siku nyingine tulikuwa tunasali, usio unafanya ile michezo, unachukua jinsi ninavyofanya mimi na wewe unafanya hivyo, na ukifanya ile michezo yako nakutandika. Utamkataza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utaona mtoto anaswali kama mtu mzima. Sasa ukishawafukuza wale watoto kwa tupa kule nyuma karibia na geti la kuswalia, la kushikia udhu, ndio utasikia zile fujo msikiti mzima. Yani subhanallah, yani sijui huwa ni nini. Halafu nani kasema mambo? Watoto wanatakiwa tuswali nao katika safu, wao wajue. Eti imamu kabisa ana koti kubwa sana. Ah, ni watoto nyuma. Watoto nyuma. Sasa watoto nyuma ndio nini yani? Ehe. Hawa mmewaleta kufanya nini? Mtume anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka mingapi? Mnajua maana wafundisheni? Utawafundisha wakiwa wamekaa huko karibia kwenye kulateni, kwenye kushikia udhu. Eti watoto wane nyuma kabisa, watoto nyuma. Jamani, kuna hadithi nakwambia wafundishe watoto kuswali wakiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Akifika 10 mwafanyaje? Mwadunde mingumi, si ndivyo? Sasa haya, kuwafundisha nini maana yake? Kuwafundisha ni kwamba una mtoto anatakiwa asali. Hii kasumba ni misikiti mingi, ili tatizo hili ni tatizo, na mimi sijui wamelitoa wapi. Unakuta imamu anasema wewe mtoto toka, wapishe wazee. Sasa huyu mzee kwa nini angekuwa anataka, kwa nini asiwahi msikitini? Mzee kashachelewa kule, asali nyuma. Mtoto ndo keshawahi, mwacheni akae hapa. Sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuja maziwa. Kuliani yuko Abdallah bin Umar, si ndivyo? Alikuwa ni Abdallah bin Umar. Kwani huyu ni nani? Tumchukulie alikuwa ni mtoto katika watoto wadogo, nimemsahau ni nani. Tumemsoma katika akili nimepoteza. Lakini kawaida ni kwamba Mtume anatakiwa akinywa aanze kumpa mtu wa kuli. Sasa kushotoni umekaa wazee, afu kuliani wamekaa mtoto. Sasa haya, Mtume kwanza akamwambia kijana, unanipa ruksa ni wapi? Kwa sababu kanuni lazima wale watoto wafanye, yule mtoto ndo afanyeje? Apewe maziwa. Maimamu wayajue haya pia, sio kutufukuzia watoto msikitini wakasalie kule kwenye makulateni ya kushikia udhu. Unaona bwana? Kijana akasema hii ni nafasi yangu, na Mtume aliridhia. Umeshasikia vizuri? Sema hii ni bahati yangu. Sasa kama wale wamepata bahati ya kuja kuswali mbele kule, sawa sawa, waacheni waswali. Au wazee wangetaka kuwahi safu za mbele wangekuja, si ndivyo? Alafu pale mbele pale kuna watu tu watatu wanne ambao wanaojua imamu akitengukiwa udhu wa namna gani wataikabili ile swala kuiendeleza. Lakini watoto wasifukuzwe. Kitendo cha kuwaswali watoto kule vurugu pekee, bado ndio sikia umedundana ngumi, wengine wanalia sijui nini hivyo. Sasa hii kwa kweli sijui anatoka wapi mama. Ni watoto ni lazima waswali na wazee wao. Mchukue mtoto wako msikitini, imamu akisema kwamba haya huyo mtoto arudi nyuma, mwambie nipe dalili. Maana usa dunia ni ya dalili tu. Nipe dalili ya kufukuza mtoto asali pekee. Kwa sababu wewe una dalili, mfundishe mtoto swala. Mimi nimekuja hapa ili nimuelimishe swala. Ukimaliza swala yako mwambia siku nyingine kimya. Mtoto utamkataza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hatofanya yale. Sijui umeelewa vizuri. Sisi hapa tuna vitoto hapa vinakuja kufanya, vinatuiga tunavyosali hapa. Vitoto vidogo havina hata miaka hapa sijui miwili. Vinatuiga tukiswali vile vinafanyaje? Sasa tutakuja kusema watoto wa miaka 5, 6, 7 wanafukuzwa misikitini. Ah, jamani.
Sheikh Abubakar, hilo ni kasumba kubwa sana.
Hiyo ni kasumba na ni tatizo.
Sana.
Ni tatizo kubwa kabisa.
Mimi nishashuhudia mara kadhaa watoto wamewahi.
Huenda na wanapigwa kabisa. Piga mtoto, piga, anapigwa na kofi.
Yaani Sheikh Abubakar, pale msikitini kuna mzee mmoja ndio msimamizi.
Wa kuwatoa watoto nje.
Wote nyuma nyuma.
Kwa kweli hili wanakosea. Na hakuna hilo swala. Wasema tu tutoto ni tushetani tudogo tudogo tunatuvuruga katika swala. Shetani wewe mwenyewe bwana, tafadhali bwana. Wewe kama uko kwenye swala utamuona mtoto? Tuendelee zetu. Wa fi yaumi Uhud, katika vita vya Uhud. Lakini tumeona maswala kama haya yanatupa nguvu kwamba watoto tuwashirikishe katika mambo ya kheri, tuwe nao pamoja, sivyo? Wa fi yaumi Uhud, katika vita vya Uhud, asbaha li Abdullah ibn Umar 13 sana, alikuwa tayari ameshakuwa na miaka 13, wa bid'ata ashhuri, na miezi kadhaa. Fajaa ila rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, alikuja kwa mtume, wa mahu atrabu, akiwa na wale vijana wenye rika lake moja, yastaadhinunahu, wakimtaka idhni mtume, fi an yakhruju mahu ila jihad, kutoka pamoja na mtume kwenda jihad. Fanadhara ilaihi, mtume akawatazama, nadhratan, kwa mtazamo, mustaaniyata, wa kuwachunguza. Thumma ikhtabarahum wahida wahida, kisha akawapa mtihani mmoja mmoja. Fakabila minhum man qabila, aliwapokea miongoni mwao aliwapokea. Waradda minhum man radda, akawarudisha miongoni mwao waliorudishwa. Wakana fi jumlati almardudina, na alikuwa katika jumla waliorudishwa Abdullah ibn Umar. Faadu wa hum yabkuna, wakarudi wakiwa wanalia. Lianna sighara amarihim, kwani udogo wa umri wao, kad hala dunahum wa duna aljihad, umekuwa ni kizuizi baina yao na jihad fi sabilillah. Wa fi yaumi al-Khandaq, katika vita vya Khandaq, asbaha Abdullah ibn Umar 15 sana, alikuwa Abdullah ibn Umar ana miaka 15. Fajaa huwa wa taifatun, alikuja yeye na kikundi min atrabihi, cha watoto ni rika lake moja, yajuruna suyufahum, wakiburuza panga zao, ala al-ard, ardhini, wayamuduna qamatihim, na wakirefusha vimo vyao, ila al-a'la, kwenda juu. Wasaluna an-nabiy alayhi salatu wasalam, wakimwomba mtume an ya'dhana lahum biljihad, awape ruksa kwenda jihad. Faadhina lahum hadhihi almarra, mara hii mtume akawapa idhni, twendeni. Inda dhalika, zama hizo, ghamaratuhum alfarha, iliwafunikiza furaha. Wafadha ala wujuhihim surur, ikamiminika na kuenea katika nyuso zao furaha. Watafaha alaihim bishrun, na ikamwagika kutoka juu yao furaha, ikamwagika juu yao furaha. Thumma shahida baada dhalika, kisha ilishuhudiwa baada hapo. Thumma shahida baada dhalika, kisha alihudhuria baada ya vita hivyo, saira alghazawati, vita vinginevyo mbalimbali, allati ambavyo ghazaha almuslimuna, walipigana navyo Waislamu. Sasa naenda haraka haraka. Wadakhala ma rasuli salawatullahi wasalamu alayhi Maka, aliingia Abdullah ibn Umar pamoja na Mtume swalla sallam pale Maka yauma am al-fath, katika am al-fath, mwaka ukombozi wa kuigomboa Maka, kuifungua. Wakana yauma idhin, alikuwa zama hizo, fil 20 min umrihi, alikuwa miaka 20 katika umri wake. Falamma absarahu an-nabiyyu al-karim alayhi afdalu salatu wa azka taslim tafika yuthni alayhi wa yaqul, pindi Mtume alipomuona alianza kumsifu. Mtume anaanza kumsifu Abdullah bin Umar, inna Abdullah wa inna Abdullah, hakika Abdullah, hakika ni Abdullah huyo. Wakad kana Abdullah bin Umar, alikuwa Abdullah ibn Umar mithala farida, ni mfano wa kipekee lishabi, kwa vijana, alladhi ambao nashaa, wamekulia fi taati llah, katika kumtii Allah. Vijana wasikilize wenzetu walivyokulia katika ibada. Hata qila, paka ikasemwa, ikawa ikisemwa, inna amlaka shababi Quraishi linafsihi Abdullah ibn Umar. Sawa, hakika aliyoweza kuimiliki nafsi ya ujana katika vijana wa Kikuraishi ni Abdullah bin Umar. Unajua ujana huwa una nafsi ya kushawishi kufanya vitu vingi eh? Sasa aliyoweza, inna amlaka linafsihi, hakika aliyoweza kuizuia nafsi yake katika shababi Quraish, katika vijana wa Kikuraishi, Abdullah ibn Umar. Wala gharwa, wala si ajabu. Fakad kana shabba, alikuwa ni kijana muallaqa alqalbi bil masajid, moyo wake umeshikana na mambo ya ibada. Falmasjidu daru iqamati, msikiti ndio ilikuwa nyumba ya makazi yake. Idha arada raha, anapotaka kupumzika. Walmasjidu, na msikiti, mahalu, ndio mahala ibadatihi, pa ibada yake. Idha rama alibada, anapotaka kufanya ibada. Hadatha an nafsihi qala, alielezea mwenyewe akisema, kana rasulu fi hayati, kana rajulu fi hayati rasuli alayhi salatu wasalam, alikuwa mtu katika uhai wa mtume rehma na amani zimwendee. Idha raa ru'ya, anapoota ndoto, qassaha, anaisimlia, ala rasuli, kwa mtume. Wa kuntu aidhin ghulama, muda huo nilikuwa, zama hizo nilikuwa ni kijana, shaban, ni ghulaman shaban, yani ghulama shaban ni maana moja, sivyo? Asba, ghulaman kijana, shaban asba, kijana asiyokuwa na mke. Wa kuntu, na nilikuwa Ana mimi fil masjidi, msikitini, fil masjidi nabawi, katika msikiti wa Mtume. Faraaitu fi naumi, nikaona msikitini, faraaitu fi naumi, nikaona kwa usingizi wangu, kaanna malakaini, kama malaika wawili, akhadhani, wamenichukua mimi, wa dhahaba bi ila nari, wamenipeleka motoni, nimeenda nao mpaka motoni. Wa idha linari qarnani, nikaona moto na mapembe mawili. Wa idha bi ara fiha nasa, ghafla mimi naona watu, qad araftuhum, ambao niliwatambua. Fajaltu aqulu, nikawa nasema a'udhu billahi minan nar, najilinda Mwenyezi Mungu na moto, a'udhu billahi minan nar. Falaqiyani malakun akhar, akanijia nikakutana nami malaika mwingine. Faqala, akasema la ba'sa alayka, la ba'sa alayka, usina tatizo kwa juu yako, hauna shida. Fa innaka lan turaa, wewe hutopata hofu, yani kwamba hutoingia motoni. Fakasastu ruyaya, nikaelezea ndoto yangu hiyo, ala ukhti ummi almu'minina, kwa dada yangu mama wa waumini Hafsa. Fakasatha ala rasuli, akamwelezea ndoto yangu hiyo Mtume Alkarim sallallahu wasallam alayhi. Faqala, Mtume akasema neema rajul Abdullah law kana yusalli bil-layl, bora ya mtu ni Abdullah lau angekuwa akiswali usiku. Fama insamia dhalika, pindi niliposikia maneno hayo, hata aqada alazma, nikaweka nia ala alla yanama min al-layli illa qalila, sintolala usiku isipokuwa kidogo. Fama insamia dhalika, imeshatoka hapo. Fakana idha aslama an-nas, ikawa wanaposalimisha watu junubahum, mbavu zao, ila madhaji, katika mahala pa kulala, yusalli ma yasha Allah an yusalli, anasali kiasi anachotaka Mwenyezi Mungu asali. Thumma yasiru ila alfirash, kisha anaenda katika godoro. Fayaghfu ighfa'ata ta'iri, anafumba macho kama mfumbo wa ndege, yani ile kulala kusinzia kwa ndege. Thumma yaqumu fayatawadha wa yusalli, kisha anasimama anashika udhu anasali. Thumma yaghfu ighfa'a ta'iri, kisha anafumba macho, kufumba macho kwa ndege, yani kule kusinzia kidogo kama anavyosinzia ndege. Wa kana yafalu dhalika fi llaili arba marat, alikuwa akifanya hivyo katika usiku kupata mara nne au khamsa marat au mara tano. Walaqad shahida kiramu sahaba, hakika walaqad shahida kiramatu sahaba li Abdullah, walipata kumuona masahaba watukufu Abdullah ibn Umar bisalahi, kwa wema. Wasaddaqa alfata almuriyu shahadatahum fihi wa haqqaqa biaf'alihi, alisadikisha kijana wa al-Umri shahadatahum fihi wa haqqaqa biaf'alihi, na akathibitisha vitendo vyake. Yani aliswadikisha, alitoa ushahidi kijana al-Umari. Wasaddaqa al-fata, aliswadikisha kijana yule al-Umari, kijana wa Saidna Umar ambao Abdullah ibn Umar, shahadatahum, si ndio hivyo, ushahidi wao, fihi, ndani yake, wahaqaqaha, na akathibitisha hilo, biafalihi, kwa vitendo vyake. Faqad ruwiya an Jabir annahu qala, imepokelewa kutoka kwa Jabir kwamba yeye amesema, lakini hapa mimi sijaelewa anasema nini hapa. Walaqad shahida kiramu sahabati, walishuhudia masahaba watukufu, li Abdillahi, kwa huyu Abdillahi, li Abdillahi ibn Umar, bisalahi, kwa kufaa kwa yale mema aliyokuwa akiyafanya. Wasaddaqa alfata, na alithibitisha kijana sawa, al-Umariyu, huyu kijana Saidna Umari, shahadatahum fihi, ushahidi wao waliousema wale maswahaba watukufu kumuhusu yeye ndani yake. Wahaqaqaha, alithibitisha ushahidi waliomtolea biafalihi, kwa vitendo vyake, kwa sababu unaweza kusifiwa lakini huna zile sifa, si ndio hivyo? Imenyoka hapo eh. Faqad ruwiya an Jabiri annahu qala, imepokelewa kutoka kwa Jabiri kwamba amesema, ma minna min ahadin, hakuna yoyote katika sisi, adraka dunia, aliyoipata dunia, illa, isipokuwa, wamalat bihi, wamala biha, dunia ilimnyumbisha. Sawa, dunia ilimyumbisha na yeye akaiumbisha dunia. Yani alitetereka tetereka kidogo, unajua kisha kuwa na hela kidogo mambo yanaweza kukupita pita mengi katika kheri. Ghaira Abdullah ibn Umar, isipokuwa Abdullah ibn Umar. Walamma lahika Umar bin Khattab ridwanullahi alayhi birrafiqi al-a'la, pindi alipofariki Umar bin Khattab. Walamma lahika Umar bin Khattab ridwanullahi alayhi birrafiqi al-a'la wa alat al-khilafa, na kuhamia ukhalifa ila Dhi Nuraini Uthman ibn Affan. Arada an yakila amra alqadai, alitaka kumtwika jambo la ukadhi. Alitaka kutwika jambo la ukadhi ila Abdillahi, kwa Abdillahi ibn Umar. Faqala lahu, akamwambia iqdhi baina nnas, kuwa kadhi ukihukumu matatizo ya watu, kesi za watu, ya Abdullah, fa innaka kawa min afqahi almuslimina bidinillah, ni mtambuzi mno katika Waislamu katika hii dini, unajua Uislamu unafahamu. Wa ausaihim riwaya, na ni mwingi wao wa upana wa simlizi ya mapokezi lihadithi Rasulillah, hadithi za Mtume. Fa aba dhalika ashada alibaa, alikataa sana, alipinga vikali. Waqala, akasema la aqdhi baina ithnain wala aummu ithnain, siwezi kuwa kadhi wa kuhukumu baina ya watu wawili wala siwezi kuwaongoza baina ya watu wawili. Upo hapo? Alikataa ukadhi huyu. Watu wanafikiri mchezo. Wanapokimbilia watu nafasi. Faqala inna abaka, akasema hakika babako kana yaqdhi baina nasi, babako alikuwa akihukumu kwenye jamii. Wa rasulu alayhi salatu wasalam hayyu, na mtume yuko hai. Fama yamnauka anta, kipi kinachokuzuia wewe? Faqala, akasema inna abi kana yaqdhi, ni kweli baba yangu alikuwa akihukumu mambo ya watu. Fa idha ashkala alayhi, likimtatiza jambo juu yake, shay'un, kwa chochote kile, saala nabii, anaenda kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha ashkala alayhi nabii, na mtume akitatizika katika jambo, shay'un, kwa chochote, saala Jibril alayhi salam, anaenda kumuuliza Jibril. Wa inni, mimi sasa, la ajidu ahada as'aluhu, simoni yoyote kwenda kumuuliza, sitaki ukadhi wenu. Thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia, ama samita nabii alayhi salatu wasalam yaqul, hujapatapo kumsikia mtume anasema, man adha billah, mwenye kujilinda na Mwenyezi Mungu, faqad adha bimaadhi, atakuwa amejilinda kwa kile chenye kulinda, si ndio hivyo? La jaa ila maljaa waladha bimaladhi haqa, uko chini katika hamshi, angalie. Faafahu Uthman min dhalik, faqala bala, akasema ndio, laqad samituhu, nimemsikia. Faqala, akasema inni a'udhu billahi an tastamilani ala alqada'i, akasema mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu usinipe cheo cha ukadhi. Faafahu Uthman, Uthman akamsamehe min dhalik, kutokana na hilo. Waqala lahu, akasema kumwambia, la tukhbir bihadha ahada, usimweleze jambo hili yoyote. Falmuslimuna, kwani Waislamu bihaja, wapo katika hitajio kubwa, liman yaqdhi bainahum biladili, kwa ambaye atawahukumu baina yao kwa uadilifu. Walam yakun Abdullah ibn Umar abida zahida fahsab, hakuwa Abdullah ibn Umar ni mcha Mungu mwenye kuipa nyongo dunia pekee. Wa innama kana madhalika, kwani alikuwa pamoja na hayo yote jundia, sawa, ni mwanajeshi, sawa, mpiganaji, mujahida. Faghaza, alipambana majuyushi almuslimina, akiwa pamoja ameungana na majeshi ya Kiislamu kula yote, minashami wal Iraq wal Basra wa Faris. Washahida ma Amr ibn al-As, alihudhuria pamoja na Amr ibn al-As fatha Misra, katika kufungua Misri. Wa aqama fiha, na alikaa huko radhan min azamani, muda, yani muddatan, radhan bi maana muddatan, muda katika zama. Farawa anhu alhaditha, akipokea kutoka kwake hadithi, ma yazidu ala 40 min ahliha, sawa, inaozidi 40 min ahliha, katika watu wake, si ndio hivyo? Walamma tharat alfitnatu baina Ali bin Abi Talib wa Muawiyah bin Abi Sufyan, pindi iliposara fitna baina Ali na Muawiya, Mola wa radhi, jala baadhi nasi, walikuwa baadhi ya watu yaltamisuna lilkhilafa, wanatafuta ukhalifa rajulan, kwa mtu ghairahuma, nje ya Saidina Ali na Muawiya. Fatawajjaha nafarun, likaelekea kundi min dhawil hilli wal aqdi, katika baraza la ulama lenye kufunga mambo na kuyafungua, lenye umri, yani lenye uwezo wa kupitisha mambo na kuyafunga na kuyafungua hivyo. Ila Abdullah ibn Umar, wakaenda kwa Abdullah ibn Umar, waqalu, wakasema hati yadaka, leta mkono wako, nubai laka, tukubai wewe, fa innaka, kwani wewe sayyidul arabi, ni bwana wa Arabu, wa sayyid wa ibn sayyidiha, na ni mtoto wa bwana wao Arabu, wa khairun nas, na ni mbora wa watu, wa ibn khairin nas, na ni mtoto wa bora wa watu.
Faqala, akasema ma ana bi khairi nas, sikuwa mimi ni bora ya watu, wala ibn khairi nas. Tazama alivyokuwa anazikataa sifa eh? Umesikia hivyo? Wala si mtoto mimi bora mtoto wa watu, walakini abdu min ibadillah, mimi ni mja katika waja wa Mungu tu. Arjullah wa akhafuhu, namtaraji Mungu na ninamuogopa kweli Mungu wangu. Sikiza maneno akasema haya maneno haya wallahi, akamwapa Mungu, la tazaluna tuturuna rajula hata tuhlikuhu, yani nyie mnaendelea kumsifia mtu sifa za kupitiza kiasi mpaka mnamwangamiza. Ni kweli sifa zikizidi unaumia. Huyu ndio shekhe sasa, huyu ndio maalimu, huyu kwa kweli huyu unamuumiza yule mtu. Sawa. Wenzetu walikuwa hawataki ama sifa ya ajabu ajabu ambayo mtu akisimama anaanza kumsifia mtu pale, huyu ndo kadhaa. Sasa ukitizama hata hizo sifa zenyewe hata aenda ninazo maskini, unasema tu nini eti tunamnyanyua, tunamnyanyua. Eh bwana, wewe kumbe unanyanyuaga watu. Mungu ndo ananyanyua watu. Sawa bwana. Mungu huwa ndo anamnyanyua. Mtapiga kelele kumnyanyua mtu, lakini kama Mungu hakutaka hanyanyuki. Sasa mtamuingiza kwenye mabalaa tu na matatizo. Sasa ndo kuna ka upuuzi ka kusema kwamba lazima tunyanyuane. Wanasema kusharifishana, lazima tusharifishane. Kama lazima msharifishane, usimame umsharifishe mwenzako. Hadi vitu vya riaria tu vya ajabu ajabu, watu wana mambo ya ajabu hawa. Mpaka unashangaa kabisa. Mungu atunusuru na wanusuru na wao. Tuyafanye mambo kwa ikhlas, sio kwa kutafuta sifa. Wazee wetu tukisoma tarehe, mashekhe wa zamani huko walikuwa hawana mamitandao wala manini wala manini, lakini mbona majina yao yanatajika mpaka leo? Wamefanya mambo makubwa, ikhlasi zao zimewafikisha huko. Qalu ni wapi? Wa idha bayatumuni antum, mtaponibai nyinyi, fakaifa asnau bi ahli mashriq, haya nitafanya nini kwa watu wa mashriq? Qalu, wakasema yubaiunak, watakubai, au tukatiluhum, au tutawapiga vita, au mwapige vita, hata yadinu laka bilwalai, mpaka watii kwako utawala, ukhalifa. Faqala wallahi, akasema hapana, ma uhibu anna alkhilafa, sintopenda hakika ukhalifa kwamba danat li, unisogelea mimi 70 sana, wa annahu kutila bisababi rajulin wahid min almuslimin, sintokubali Uislamu, yani ukhalifa unisogelee mimi takriban hata miaka 70 kae mbali na mimi, alafu eti mtu auliwe, sawa, wa annahu kutila bisababi, eti kuuliwe watu kwa sababu yangu, wa annahu kutila bisababi, kufanyike mauaji kwa sababu yangu, rajulun wahidu min almuslimina, ya mtu mmoja katika Uislamu. Yani watu wapigane kwa sababu yangu mimi, sipendi. Wallahi ma uhibbu, wallahi ninamwapa Mungu sipendi, anna alkhilafa, ya kwamba ukhalifa danati li 70 sana, yani unitii mimi miaka 70 huko niwe nao hata miaka 70 na khalifa uwe karibu yangu. Wa annahu, na iwe kutila, kuna watu wameuliwa bisababi rajulin wahid, kwa sababu ya mtu mmoja tu bila Muislamu, ndio mimi. Yani mimi mtu mmoja nisababishe niue watu wengi, hata kama nitakaa miaka 70 kwenye uongozi sitaki. Watu walikuwa wanakwepa matatizo. Walaqad dhalla qalbu Abdullah ibn Umar tula hayatihi muallaqa bi rasuli sallallahu wasalamu alayhi. Aliendelea, walaqad dhalla qalbu Abdullah, uliendelea moyo wa Abdullah ibn Umar tuwala hayati, uhai mrefu, tuwala hayatihi, kwa muda wote wa uhai wake, muallaka, ameshikana moyo wake bi rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fakada, alikuwa yahtadi bihadaihi, akiongoka kwa mwongozo wake, wayaktadi bifilihi, na akifata akiiga vitendo vyake, wayasluku masalikahu, akipita katika njia zake, wayahfadhu, na akihifadhi ma yasmauhu minhu, aliyosikia kutoka kwake Mtume, wayauddu alayhi binawajith, na akiyakamata kwa magego yale aliyoyasikia. Wama dhukira rasulu alayhi salatu wasalam amama marra ila baka lifiraqihi. Wama dhukira rasulu alayhi salatu wasalam amamahu marratan, Atapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake walau mara moja, illa baka, isipokuwa analia, lifiraqihi, kwa kutengana naye. Waqad kana ila dhalika shadida alkhashya, alikuwa zaidi ya hapo. Waqad kana, alikuwa ila dhalika, zaidi ya hayo, shadida alkhashya min Allah, ni mwingi wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kumwogopa. Wakanat ainahu, ilikuwa macho yake, tafidhani min ad-dami, yakitiririka machozi, liqiraati alqur'ani, kwa kisomo cha Qur'an. Fama tala qawluhu ta'ala, je, hujapatapo kusoma kauli yake, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah illa ghalaba alayhi albuka, sawa, isipokuwa anazidiwa na kilio. Wa fi dhati marra, na moja ya siku, qara Abdullah ibn Umara ibn Umaira amamahu, mbele yake, qaula Allah azza wa jalla, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, paka mwisho. Fajala yabki, akawa analia, ashadda bukai, kilio kikali sana. Wayadhrifu, na ikitiririka, sakhia dami, mengi machozi, hata taballalat, mpaka ikarwanisha thiyabu, nguo zake. Wakada albukaa, na ikawa kilio kinakaribia, yuqatiu niyata qalbihi, kukata mishipa ya moyo wake. Wakana fil majlis rajulun, na alikuwa kwenye kikao kuna mtu, fa ashfaqa alayhi, akamwonea huruma, hata hamma bi an yaquma ila qari'i, mpaka akanuia kukusudia kwenda kumfuata ule msomaji, wa yakulu lahu, wamwambie aksir, punguza, fa innaka, hakika wewe, qad adhaita sheikh, huenda utakuwa umemkera sheikh. Walaqad kana kathira min tulabi almarifati, na walikuwa wengi katika watafutaji wa elimu au maarifa, yaktubuna ilayhi raghibina fi an yuzawidahum bi khalisi nushihi wa thamini irshadihi, yaktubuna ilayhi, wakimwandikia yeye barua, raghibina, wakihitaji, fi an yuzawidahum, awape zawadi, bi khalisi nusuhihi, kwa nasaha zake zilizo safi kabisa, wa thamini irshadihi, na miongozo yake ya thamani ghali. Fakana yujibuhum an talabihim, alikuwa akiwaitikia maombi yao, bikalimatin baqiyatin, kwa maneno endelevu, ala dahri, kwa maisha yote. Min dhalika, kutana nayo, anna ahadahum batha ilayhi yaqul, kuna mmoja alimtumia ujumbe akisema, kutubu li, niandike mimi, ya Aba Abdurrahmani, bidini kullihi, mambo yataobeba dini yote. Fakataba ilayhi yaqul, akamwandikia akisema, innal ilma kathirun, elimu ni nyingi, lakini in istata'ta, ukiwa utaweza, an talqa Allah, kukutana na Mwenyezi Mungu, khafifa dhahri, mgongo wako ukiwa mwepesi, min, umesalimika, dimail muslimina, kutokana na damu za Waislamu, yani hujaua watu, khamisal batni, tumbo liko tupu, min amwalihim, kuto kushambulia na kula mali za Waislamu, kafa lisani, zuia ulimi wako, an aradhihim, kuto kuingia katika heshima za Waislamu, kuvunja heshima zao. Lazima shikana li amri jamaa, na jambo la pamoja, almuslimina, la Waislamu, yani kushikana na Ahlusunna wal Jamaa. Fafal, fanya hivyo, ndio kila kitu hicho. Waqad ja'ala Abdullah ibn Umar, alijalia au kufanya Abdullah ibn Umar daabahu, mazoea yake yote, daabahu kullahu, mazoea yake yote, fi itami taami, katika kulishiza chakula, wa birra almasakini, na kuwafanyia wema maskini, wal aitami, na mayatima, hata ruyat anhu, paka ikapokelewa kutoka kwake, fi dhali, katika hilo, akhbarun kathiratun, habari nyingi, wa dhukirat lahu fihi atharun wafirun, na zikatajwa kutoka kwake ndani yake athari nyingi. Min dhalika, katika hilo, annahu ni kwa min dhalika, miongoni mwa hayo, annahu ni kwamba ishtaha dhata marratin samaka, alitamani moja ya siku kula samaki. Fabahathat imraatuhu Safiya an samak, akatafuta mkewe Safia samaki, hata waqata alayhi, paka akampata. Thumma sanata, kisha akamtengeneza, fahasanat sunaha, akamtengeneza vizuri mno. Thumma qarabtaha ilayhi, kisha akamkaribisha. Fasamia nidaa miskin, akasikia wito wa maskini ala bab, kwenye mlango. Faqala, akasema, idfau samaka ilayhi, huyu samaki mlinitengea mpeni huyu maskini. Faqalat Safia, Safia akasema, nashatuka Allah, nakuapia kwa Mungu, antuqawiya nafsaka bishaiin minha, utie nafsi yako nguvu kwa sehemu ya samaki huyu kula. Faqala, akasema, idfauha ilayhi, nimekwambia mpe samaki huyo huyo mgongaji huyo maskini.
Faqala, akasema nahnu nurdihi badala minha, basi sisi tutamridhisha huyo maskini badala ya huyo samaki. Waqalat lisail, mama yule akasema kumwambia muombaji, innahu qad ishtaha hadhihi samaki, mume wangu ametamani huyu samaki. Faqala, akasema wa ana wallahi, na mimi ashtahiha aidha. Yule maskini akasema na mimi na huyo samaki na pia namtamani, sijamla siku nyingi. Fastaftaha minhu bidinari, basi yule mama ikabidi ampe yule samaki, lakini akamwambia sikiliza, nikupe huyo samaki lakini nimnunue tena kutoka kwako kwa dinari. Wa ardatu, akamridhisha. Thumma qalat li zawjiha, kisha akasema kumwambia mume wake, inna kasisi qad ardaina saila, tumemridhisha yule muombaji. Wa ajazalna, na tumemuongezea atiyatahu, kipawa chake tumempa kingi. Faqala lahu, akasema Abdullah ibn Umar kumwambia yule maskini, hal radauka, hal raduka, hal arduka, je umekuridhisha? Waradhita, na umeridhika? Wa akhadhta thamana, na umechukua thamani? Faqala naam. Basi faltafata ila ahlihi, bwana huyu akageuka kwa jamaa zake, kwa familia yake, kwa mkewe Abdullah ibn Umar. Waqala, akasema alana dafauha ile, sasa tayari mpe na huyu samaki tena muongezee aende zake. Waqad utibat imraatuhu fi amri huzalihi, alipata hapo kulaumiwa mkewe kutokana na jambo la kukonda kwa mmewe. Faqila laha, akaambiwa ama tarfukina bihadha sheikh, je humfanyii huruma na upole huyu mzee, mbona anazidi kuisha? Faqala, akasema wama asnau bihi, nimfanyie nini? Wallahi ma adadtu lahu ta'ama illa daa ilayhi man yakulu, kila ninapoandalia chakula ila analeta watu wakula naye, na chakula chenyewe kidogo, anataka kula na watu wengi. Fa arsaltu ila almasakina alladhina kanu yajlisuna fi tariqihi, nikawa nimewatumia wale maskini ambao walikuwa wanakaa naye fi tariqi, katika njia, yani katika kijiwe. Idha kharaja min almasjid, anapotoka msikitini. Wa at'amtuhum, nikawalishiliza. Wa qultu lahum, nikawaambia la tajlisu fi tariqi, sasa msikae katika sehemu anayopita huyu bwana tena. Wake wale jamaa wale walikuwa wanakaa katika njia ambayo huwa anapita yule bwana kwenda Abdullah ibn Umar kwenda msikitini. Sasa wakati anatoka nyumbani anawaambia, ewa vipi, twendeni tukale. Sasa siku hiyo mke wake akawaambia, sasa sikilizeni, njooni kuleni leo chakula cha, msiende kukaa ile sehemu ili mzee leo ale, kuleni kabisa nyinyi chakula chenu cha hapa. Umeona hiyo kazi? Ehe. Anasema laqad arsalna ilayhim, sivyo? Au sio hapo? Falamma jaa ila baitihi, pindi alipokuja nyumbani, qala, akasema arsilu ta'ama ila fulani wa fulani, au nimeruka, tupelekeni chakula kwa fulani na fulani. Faqultu, nikasema laqad arsalna ilayhim bima turidu, nimewatumia wao kile wanachokihitaji, wa akthara, na zaidi, mima turidu, sawa, katika kile unachokihitaji, sivyo? Ehe. Faqala bal innakum, akasema bali nyinyi, aratum, mlitaka alla ataasha laila, nisili usiku. Thumma nahadha wa lam yaakul shay'a, kisha kanyanyuka hakula chochote. Tumeelewana vizuri? Walaqad kana Abdullah ibn Umar ila dhalika kullihi, na alikuwa ana Abdullah ibn Umar zaidi ya yote, yataqarrabu ila Allah azza wa jalla bikulli wasila, alikuwa akijikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kila namna. Famastahsanat nafsuhu shay'an min mali au matai illa watasaddaqa bihi. Sa famastahsanat nafsuhu shay'an, haijakionapo kizuri chochote nafsi yake, min mali au matai au chombo, illa watasaddaqa bihi, kila anachokiona hichi kizuri anakitoa sadaka. Sawa. Waqad arafa ariqauhu dhalika, wale watumwa wake walitambua hilo. Fajalu, wakawa yahtaluna bihi alayhi, wanamfanyia vitimbi kupitia, wanamfanyia hila kupitia hilo jambo. Fa idha taqat nafsu ahadihim, inapotamani nafsi ya mmoja katika wale watumwa, ila al-itqi, kuachwa huru, shammara an saidaihi, anajitahidi. Shammara an saidaihi, anajitahidi kwa nguvu zake lile ibada katika ibada. Walazima almasjid, anakulazimiana msikitini. Fa idha raahu ala hadhihi alhali, Abdullah ibn Umar akimwona huyu mtu kwa katika hali hiyo, istahsanaha minhu, anamfanyia wema, wa atakahu, na anamwacha huru. Fayaqulu lahu ashabu, jamaa zake wanamwambia, Ya Abdurrahman, innahum yuriduna an yakhdauka biibadatihim hadhi, wao wanataka kukudanganya kutokana na ibada zao hizi ili uache huru. Fayaqulu, anawajibu, man khadana billahi, yoyote atatudanganya kwa ajili ya Mungu, khadana lahu, na sisi tunampa anachokitaka katika danganya uongo wake, tunampa aende zake. Walaqad kana fi kathiri min alahyan, na ilikuwa katika mara nyingi miongoni mwa zama, la yaktafi, hatosheki biitaki labdi, kumwacha mtumwa huru, hatosheki na hilo, wa innama yughdiqu alayhi min almali, isipokuwa anamuongezea na kumpa mali nyingi, ma yuyassiru lahu subulu liish alishati radhiya, ambayo itamrahisishia yeye njia ya maisha yaliyo safi. Akimwacha mtumwa anampa na hela. Min dhalika, kutokana na hilo, ma akhbara bihi Abdullah ibn Dinar, ni yale aliyoyaelezea Abdullah bin Dinar. Qala, anasema kharajtu ma Abdullah ibn Umar, niliwahi kutoka pamoja na Abdullah ibn Umar ila Maka, kwenda Maka, nabtaghil al-umra, tunakusudia umra. Faarasna fi baadhi tariqi, tukapata mapumziko ya baadhi ya sehemu katika njia, tukaweka kambi. Fanhadara alaina rai, akatushukia sisi mchunga, min aljabali, kutoka juu ya jabali. Fa arada ibn Umar, akataka ibn Umar an yakhtabira, kumpa mtihani yule mchunga mbuzi. Faqala, akasema amamluku anta, je wewe ni mtumwa mwenye kumilikiwa? Qala naam, akasema ndio. Faqala, akasema bi'ini shata min alghanam, tuuzie mbuzi mmoja katika mbuzi wako. Wa idha sa'alaka sayyiduka anha, akikuuliza bwana wako kunako mbuzi huyo, faqulu, utasema akala hadhibu, mbwa mwitu amemla. Faqala, yule rai mchungaji akasema, wa aina Allahu azza wa jalla, na wakati huo nasema kaliwa na mbwa mwitu, Mungu atakuwa yuko wapi? Fabaka Abdullah ibn Umar, alilia sana Abdullah ibn Umar, waqala, akasema naam, aina Allahu azza wa jalla, atakuwa wapi Mwenyezi Mungu? Thumma ba'atha fasharahu, kisha akatuma ujumbe akaenda kumnunua, min, kutoka maliki kwa yule mwenye kumiliki. Washara lahu alghanama, na akanunua kwa ajili yake zile mbuzi allati ambazo kana yaraha, alizokuwa anazichunga. Wa atakahu, na akamwacha huru. Wa akhira, na hatimaye, walaisa akhira, lakini sio mwisho. Fakad kana Abdullah ibn Umar jawada, alikuwa Abdullah ibn Umar ni mkarimu. La tumsiku yadahu almala, mkono wake haushiki hela, yani haukai na hela. Fakad utiya maratan bid'ati wa 20,000, aliletewa 20,000 na kidogo. Fama qama min majlisihi, hakusimama kutoka ile sehemu alikuwa amekaa, hata anfaqaha kullaha, akawa amezigawa zote, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wazadaha, na akaongeza. Fajaahu baadhu sailina, wakamuijia baadhi ya waombaji, walam yabqa mausha, akawa tena hela hana, zimeisha. Fastadana, ikabidi aingie madeni, mablagha ya pesa, min wahidi mimman atahum, kwa mmoja katika wale waliokuwa amewapa sadaka. Thumma dafa bihi ila sail, kisha akampa yule muombaji. Bwana, kuna watu wamenijia hapa, nikopesha. Yeye kashampa sana, nikopesha kama kiasi fulani, afu utanidai, andika deni, kesho uje kuchukua. Wa baada hapo, falaqad asha, ndio hapo aliishi Abdullah ibn Umar hata nayafa ala 80, mpaka akafikia miaka 80 na kidogo. Falam atahu liyaqinu, ilipomjia kifo, qala li baadhi ashabi, akasema kuambia baadhi ya jamaa zake, ma asa, sikujapatapo kusikitika, ala shay'in, kwa chochote, mina dunia, katika duniani, katika mambo ya dunia, illa ala thalathi, isipokuwa mambo matatu: dhama ilhawajir, kiwi kwa wakati wa jua kali, wa mukabadati llaili, na kujikita kufanya ibada usiku kwa kujitoa, wa anni, na mimi, lam uqatil, sikupambana, ahli fitna, na watu walioingia fitna, walioingia ndani ya fitna, yani katika fitna hakujiingiza katika ile fitna baina Muawiya na Saidina Ali radhiyallahu ani sahabi jalil Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Huyu ndio Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Nimesoma hizi haraka haraka. Sasa inawezekana kuna mtu hajanielewa, itabidi atanitafuta pale atapoona hakupaelewa, ataniashiria, tamuelekeza insha Allah.